Sasa huyo amefikisha miaka 65 eti mnampa mikataba. Nasema freedom ndani ya university iendelee. Hilo nitalisema. Hii ni mara yangu ya 4 nalizungumza hilo. Tuwaache. Yaani wale unajua ni watu wa kujitegemea kabisa. Wana mabaraza yao. Yaani ile ni serikali inayojitegemea chuo kikuu. Wana mabaraza yao pale. Kuna baraza, kuna seneti, kuna vikao. Leo nyinyi mnaenda kuwatawala tawala wale. Hapa hapana, huyu ana miaka 70 jamani. Kuna Profesa Ndekidemi pale amesema kwa mfano akitoka hapa anaenda anafundisha. Anafundisha bado chuo kikuu. Hili nimelisema leo kwa sauti na waziri mkuu yuko hapo, nilizungumza mbele yake. Na leo utumishi, hebu naomba wafanyeni hawa kuwe na autonomy ndani ya university. Tukifanya hivyo na kuambia university zetu zitaonekana kabisa zina value. Otherwise we are killing this. We are killing this area of university. Mwisho, kwa ubora wake, kuna hili swala la maadili. Swala la maadili nalisema kwa sababu gani? Ndio tulitunga sheria. Maadili tunaangalia kwa watumishi wa umma. Yaani hapa nikifanya jambo ovyo ovyo tu, nenda unaitwa ofisi ya maadili. Lakini kuna private sector hizo, hivi hamwezi kubadilisha hivi visheria. Kuna private areas ambapo watu maadili ni ya hovyo. Leo tumesikia jambo moja la mtu anaitwa sijui Mwijaku. Sijui Mwijaku, sijui Mwanjaku huko. Amekwenda amechezea wanafunzi katika vyuo vikuu. Sasa huyo maadili anakwenda polisi watamchukua. Na nyinyi wa maadili je? Yaani nimeona hivi vitu tuviangalie. Maadili, ofisi ya maadili mzee Mwangesi apige kote. Hebu angalieni kama mnaweza kubadilisha badilisha vikanuni hapo. Kama swala wote ni Watanzania, wanaharibu mambo. Maadili hovyo, lakini mtumishi wa umma anapelekwa kwenye maadili. Huyu wa private sector anayefanya vitu vya hovyo katika hii jamii, lini atapelekwa kwenye maadili? Hili mlichukue na mkalifanyie kazi. Mwisho kabisa, ningeomba sana kama kuna kiongozi wa TASAF hapo, nafikiri unaye, wanafunzi wa vyuo vikuu wanaokuwa na shida sana ya fedha ili waweze kulipa ada. Mheshimiwa Waziri, mlolongo unakuwa ni mrefu kiasi kwamba mpaka waje wapate sijui idhini ya hela, tayari wenzao kule wameshasoma. Ningeomba unikutanishe na huyo bosi wa TASAF. Mimi ndio mwakilishi wa vyuo vikuu jamani, na ninataka nirudi hapa. Naomba mnikutanishe na kiongozi wa TASAF tuone namna gani tutasaidia wanafunzi wa vyuo vikuu kama wanahitaji msaada wa fedha za TASAF wapate mara moja. Akisema mwakilishi wa vyuo vikuu huyu ana shida, kwa nini msimwamini? Yaani mimi naweza kumchukua tu mtoto nikasema huyu ni maskini wakati kweli sio maskini. Naomba kwa hilo tena mlifanyie kazi. Muda umeisha mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa, muda wako umeisha.
Basi nikushukuru sana na naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Thea Medard Ntara.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.